Utoshelezi wa chakula na lishe kutoka katika mazao ya bidhaa za ndani kama mboga mboga, maziwa, nyama na matunda. Tuna utoshelezi wa chakula kimoja unaotokana na bidhaa za ndani, chipsi. Tunawashukuru sana wakulima wa Iringa, Mbeya na kanda za juu kusini. Wanazalisha viazi vingi sana. Na chipsi imekuwa biashara kubwa sana. Chipsi zege, sijui chipsi nini, sijui chipsi nini. Lakini je, chipsi ndo kila kitu? Na hiki ndo chakula kikubwa cha mabaleghe wetu. Ndo chakula kikubwa na cha rahisi. Akitoka na pirika zake, weka chipsi zege bwana. Anawekewa chipsi zege na glasi ya juisi, timu, kajaza tumbo, kapata nguvu, anakwenda. Lakini je, inakwenda kumjenga mwili ipasavyo? Kwa hiyo ni mazao ya ndani, lakini ndio hivyo sasa. Lakini la pili, fortification, kama nilivyosema, ishuke iende kule katika ngazi za chini. Nilipokuwa mabandani kule niliuliza, nyie mnafanya ngazi gani? Wakasema sisi tunafanya ngazi ya juu. Lakini katika level za chini tuko kwenye mikoa minne tu, mingine hatujaingia. Lakini kuna modo ya mashine hapa, tumewaachia SIDO watengeneze, ikikamilika tutakwenda kuzizalisha nyingi, tuzipeleke huko ngazi za chini kwa ajili ya fortification. Waziri sio wa afya, sio wa TAMISEMI, mradi nyie mnaohusika na lishe mlifuatilie hilo. Hizo mashine zitimie, zishuke chini, ziende zikafanye kuongeza virutubishi kwenye nyunga zinazozalishwa, iwe za ngano, iwe sembe, iwe nini, vyote vile wakafanye fortification. Angalau basi huyu kijana wetu akipita kwa mama ntilie, weka ugali maharage, ule ugali huwa una virutubisho na sio uwe ugali tu, liwe lina virutubisho. Tuhakikishe kwamba virutubisho vinawekwa huko. Lakini ndugu zangu, sote tunatambua kwa swala la lishe ni swala mtambuka kama nilivyosema. Mbali ya sekta nilizozitaja, swala la lishe linamgusa kila mtu, kila mtu pale alipo. Kwa hiyo tuanze sisi, tukionesha mifano kwetu, familia na maeneo tuliko, basi kidogo kidogo watu wote wataenda kubadilika. Hatukatazi watu kula chipsi na kuku, chipsi na zege, sijui chipsi mayai, lakini waelewe basi wanachokila ni nini. Pamoja na urahisi wa maisha, ugumu wa maisha, lakini waelewe wanachokula ni nini. Na sisi tuwatengenezee mifumo ambayo hata akienda kula chipsi na yai, lakini vimetimia. Mafuta yaliyotumika ni yepi? Yana virutubisho au ni mafuta tu? Pengine mijifuta imeokotwa huko, muuza chips anaona ndio rahisi, lete, changanya, kaanga, peleka. Tuhakikishe mafuta yanayotumika ni mafuta ndiyo, na hivyo vingine vinavyotumika basi viwe ndivyo. Ni swala la kila mtu. Lakini pia kwa waziri wa TAMISEMI, ni mmoja aliyefanya vibaya zaidi. Hivi lisaini mara aliyefanya vibaya zaidi. Kwa hiyo nendeni kasimamieni, na nitasaini mikataba iliyobaki wataniletea, nitasaini. Alafu hiyo ndio silaha yangu kwenu. Ulisaini mkataba huu, niambie. Na ni Amos unanitizama, lakini kwako ndo kwenye chips na mayai huko. Chips na mayai, wavulana suti kubwa na nini, chepe mwingi, lakini vigenge vya udongo wa Kongo chungu mzima. Wakuu wa mikoa, lishe oye! Waheshimiwa wakuu wa mikoa, mko hapa, nimewapata leo na sitaki niwaache. Na kuombeni wote wakuu wa mikoa saa 11 tuonane Chamwino pale. Pale kwangu Chamwino. Kuna mambo ya kusikana masikio tuje tuyafanye kwa mmoja mmoja.
Lakini kwa sababu hapa mko na marasi na watu wengine na wakuu wa wilaya, nataka niseme nilishatoa bilioni 160. Fedha hizi ni ujenzi wa madarasa.